Kwa mimi nimekuja kueleza kwamba sijaridhishwa na mwenendo wa uwekezaji. Nimeona taarifa zenu kwenye kamati ya maamuzi ile, mwenyekiti wao yule nani wa facilitation investment facilitator nani somebody Semunge, Grace Semunge, ndio yule Semunge. Wewe ndio tulikutana kwa kwenye ukumbi. Semunge anakuwa na shida. Anasema huyu mtu atazoea, na kamati yake anasema atazoea, umempa huku, ukimpa hapa atadominate. Nyinyi shida yenu ni nini? Shida yenu ni kudominate. Sisi tunataka tuone kitu physical. Sio? Au sheria za EPZA zikoje? Kwamba mtu akitaka maeneo mawili usimpe au na eneo moja. Mkurugenzi mkuu ndio sheria, mwanasheria. Wewe ndio mwanasheria. Wewe ndio unaitwa Sara. Ndio Sara. Na wewe ndio mrasimu mkubwa. Mkuu wa kitengo cha sheria, si ndio wewe? Vitu havipiti pale. Nikwambie. Ngoja nikwambie. Huyu Futian Mining alileta barua hapa tarehe 18 mwezi wa 9. Ilitoka kwako kumpelekea DG mwaka hii ilikuwa mwaka 2018. Umempelekea mkurugenzi mkuu tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021. Iko kwenye process. Miaka mingapi? Wewe technician, wewe sio sheria mpaka huko. Hivi zile ikiingia kwenye mashtaka huko ndio unaingia. Lakini unaingia pia kwenye uthamini. Halafu huyu nani huyu? Agrofix Limited alileta barua hapa tarehe 27 mwezi wa 7 2020. Unajua majibu ampata lini? Mkurugenzi ampata faili tarehe 17 mwezi wa 5 21 mwaka 21, yani mwaka huu, kutoka mwaka 2000. Sawa. Homepay Limited Company ameleta barua tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2020. Majibu amekuja kuyapata tarehe 18 mwezi wa 5 21 baada ya mwanasheria kujiridhisha na mwandiko wako uko hapo. Na ujue mpaka mwandiko wako. Na wewe pia ni tatizo. Katibu Mkuu Grace Sara, watafutie, wapeleke kwenye wizara yako vitengo vingine. Hawana sifa ya kusimamishwa wala kufanya kazi. Wahamishe watoke hapo. Hebu uzoefu tuondoe, leta timu mpya yenye mwelekeo wa kibiashara, mwenye mwelekeo wa uwekezaji. Lemunge na Sara nimewaona hapa sasa hivi. Huyu wa sheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu, ikibidi unaweza kumrudisha kule au kumpeleka kule TanTrade au mahali pengine. Nataka tupangue watu ambao wana uzoefu wa kila siku, wamezoea fanya kazi kwa mazoea. Hapana, lazima tubadilike. Urasimu hapa hatuhitaji. Hapa ni eneo la uwekezaji na tunataka uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi kuja kuipa changamoto EPZA kwamba lazima ifanye kazi kwa weledi. Na haya ni maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Rais anataka kuona hapa changes zinakuja na uwekezaji unashamiri na eneo hili watu wanaokuja hapa wavutiwe. Wanaokuja hapa ni watu kutoka nje, si wanunuzi kutoka nje wanapoletwa na kampuni zinazozalisha bidhaa, lakini pia wanaotaka kuja kuwekeza. Ndani ameng'oa switch. Kama mliweza kulikuta generator Kimara, nenda mkatafute main switch popote ilipo. Nenda mkatafute AC zetu zirudi hapa. Na hatua kali zichukuliwe juu ya yeye juu. Hatua kali zichukuliwe kwa yeyote aliyeng'oa vitu pale kwenye ile jengo. Ni jengo zima, jipe la gharama kubwa, lakini tumefunga, lakini vitu vinapotea ndani. Anaingilia watu. Kama sisi wenyewe tunafungua jioni. Sasa mtatafutana huko mpaka patikane.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.